Mtazamaji, kwingineko ni kwamba polisi wamekanusha madai ya kushirikiana na wahalifu waliovamia hospitali ya rufaa ya Iten na kumnusuru mgonjwa mmoja anayeaminika kuwa jangili aliyekuwa amezuiliwa na polisi kwa tuhuma za kutekeleza mashambulizi katika eneo la Baringo, huku wakitetea uamuzi wao wa kutokabiliana vikali na wahalifu hao, wakisema hali hiyo ingesababisha majeruhi na maafa mengi. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gabriel Kudaka, ana mengi.
Jumatatu usiku, genge la wahalifu waliokuwa wamejihami kwa bunduki walivamia hospitali ya Iten na kumnusuru mgonjwa mmoja kwa jina Dennis Kemboi kutoka kwa ulinzi wa maafisa wa usalama. Kemboi anaaminika kuwa alikuwa akitibiwa majeraha ya risasi. Polisi sasa wanasema jamaa huyo ni kiongozi wa genge la wahalifu aliyekuwa akisakwa na maafisa wa polisi kwa kutekeleza mauaji katika eneo la Baringo.
One of those people ambao tulikuwa tuna jua ni ya kwamba ni victim katika ile uvamizi ilitendeka katika sehemu ya Roll, hakupata majeraha ya risasi katika hiyo area ya Roll, kumbe alipata majeraha mahali pengine area ya Baringo North.
This patient had one gunshot wound to the chest. He had been managed from Wednesday last week. He was stable and he was due for discharge on the day that he was taken.
Lakini kabla ya kumkabidhi kwa maafisa wa usalama kirasmi, genge hilo liliwasili na kumnyakua. Gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet amesema shughuli za kawaida zimerejelewa huku ulinzi ukiimarishwa katika hospitali hiyo.
This one got everyone unawares. We never thought that people, thugs can, no one, even in your wildest dreams, can think that a gun-wielding thug can come to a hospital. It's the last place. It is the last place you can even attack. And I think it's a learning lesson to everyone in Kenya.
Polisi wamekanusha madai kwamba walilemewa na wahalifu waliovamia hospitali hii ili kumnusuru mgonjwa, huku wakisema kwamba walilazimika kutotumia silaha ili kuzuia majeruhi au hata maafa.
Wakati walionekana askari wakaona ya kwamba ile hali setup ya hospitali iko wagonjwa, hawangeweza kutumia silaha, so ilibidi kutake cover.
Tukio hilo limezua hisia mbalimbali kutoka kwa viongozi wa bonde la Kerio.
Ni aibu kwa wakora waweze kuenda kutoa mgonjwa kwa hospitali ili asishikwe na polisi kwa uhalifu wake. Kama ni hivyo, sijui tutaenda wapi.
Nairobi anaitwa IG Koome. Usianze kwenda barabara ya Mutiamba ya kiburi. Saidia watu wetu ambao shida insecurity ili tuweze kuishi kama watu wenye wanaishi na Kenya yenye iko na haki na kila mtu anaishi kwa usawa.
Gabriel Kudaka, NTV.